Kuna wachezaji wengine wapya ambao wameingia ambao ukiwaangalia kwa reference ya misimu ya nyuma kuna kitu wanacho. Lakini sasa hoja ni je, wana uwezo wa kubeba pressure ya Kariakoo Derby? Wana turn up vipi kesho kwenye mchezo? Kwa individual brilliance kwa wachezaji wa Simba inaweza ikawa njema ama isiwe njema. Huku kwa upande wa coordination ya wachezaji wa Young Africans kuna sehemu tu tunaamini itakuwa imeshaka. Kwa hiyo tukirudi pia hata kutazama ile mechi tano za dabi zilizopita ambazo Yanga aliibuka shujaa. Mechi ya kesho inawezekana kabisa taratibu mzani unarudi kwenye 50-50. Kwamba Simba naye sasa hivi anaweza akakaa mezani akamwambia hii mechi sasa na mimi naitaka. Yanga pia akamwambia Simba kwamba wewe unaitaka, basi na mimi pia naitaka zaidi yako. Misimu ya nyuma ilikuwa very easy kwamba unakaa hapa kwenye mic, yaani ukikaa kwenye ukivuta tu taswira unaona Yanga ana faida kubwa mbele ya Simba. Lakini sasa hivi hicho kitu kinatoka kwamba Yanga anatakiwa sasa kuwa mzuri zaidi kuanzia uwanjani, wachezaji wakaturn out vizuri ili kumfunga Simba. And it's the same thing kwa Simba, kwa sababu yeye ndo anaingia kama underdog kwenye mchezo, atatakiwa kufanya vitu vingi sana imara ili aweze kumfunga Young Africans. Kwa hiyo tie inarudi kwenye battle za uwanjani. Sasa Mwalimu Fadlu Rahman Davids akisema kwamba embu ni predict Young Africans atakujaje, kutakuwa kuna ugumu. Mwalimu Romain Folz pia akisema ni predict Simba atakujaje, kutakuwa kuna ugumu kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana hivi vikosi. Sasa kitu ambacho tunaweza tukakitarajia ni dakika za kwanza kuwa dakika fulani ambazo zina tense kubwa kwa makocha wote wawili. Either tutashuhudia makocha wakikaa zaidi kwa kulinda lango lao huku wakistudy ni namna gani ambavyo mpinzani wake amekuja. Inaweza zikawa ni dakika 5 za kwanza, dakika 10 za kwanza ama dakika 15 za kwanza Yes, kwamba hapa ni mwangalie Simba anakujaje.
ambazo Romain Folz anajaribu kugusia
Huku Fadlu pia akisema nione Young Africans atakujaje kwenye mchezo hii ama anakujaje kitu kiutofauti. Kwa hiyo sasa huu ndo muda ambao ndipo hoja kuu ya utofauti wa mchezo wa kesho inapokuja. Kwamba mwalimu anapokuwa amesettle labda kwenye nafasi fulani ama amesettle kwenye position fulani kwamba nikae hapa labda ni mid block ama nikae kwenye low block, nione mpinzani wangu amekujaje, huwa kuna wachezaji ambao wanapewa majukumu maalum kwamba bwana sikiliza, sisi dakika 15 za kwanza tupo kwenye low block, lakini Mzize, Pacome, nyie ndio wachezaji ambao tunawaachia game. Kwamba kwenye hizi dakika 15 za kwanza nyie mnacheza free role. Wakati ambao namba 10 whoever atakayeanza atakuwa na drop kuja kubase zaidi na viungo wakati nyie watatu hapa juu, labda Mzize, Pacome labda na Prince Dube, nyie ndio tunawaachia hii game, nyie ndio mtakuwa free. Wakati kwa upande wa Simba is the same thing, mwalimu atakaa atamwambia bwana sikiliza, tupo kwenye mid block, tunataka tuwazuie Yanga kwanza kwenye eneo la katikati, tuone kwanza wanakujaje, tutasettle hapa kwanza. Lakini Mpanzu, Chancha Zahwa labda na Steve Dese Mukwala, hii game tunawaachia kwenye zile dakika 15 za kwanza. Ukitokea umepata mpira kwenye zoni ya kulia, una uwezo wa kupiga chenga hata watu wanne, piga. Ikitokea umepata nafasi ya mpiga penetration pass, Janchaza fanya movement, piga. Kwa hiyo hapa sasa ndipo ambapo kwa nini nimesema hoja inakuja, ni nani atakayekuwa na wachezaji wazuri ambao wame turn out vizuri kwenye mchezo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wenyewe kwa uwezo wao binafsi wanaiamua mechi. Baada ya pale, baada ya zile dakika 15 za kwanza ama dakika 10 za kwanza, mechi itakuwa inazidi kubadilika, ambapo sasa mabadiliko ya mechi yatatokana na uwezo wa mwalimu ama benchi la ufundi la team A kujua sasa team B amekuja hivi, sisi tunamcounter kwa namna ipi.
Maana atakuwa shabaini ubora na udhaifu.
Yes, utakuwa tayari ushabaini, inawezekana hujabaini mpaka ubora ama udhaifu, lakini at least umepata ABC kwamba aha, amekuja na 4-3-3, amekuja na 4-2-3-1, kiungo wake na wakati anacheza katika namna 1-2-3, basi mimi katika hizi dakika zinazofuata hebu nishambulie kwenye mapana ya uwanja, au hebu hapa hapa katikati ni muite winga wangu mmoja nimwambie ongeze namba katikati tuzidi kulishambulia ile hapa, goli litapatikana.
Kwa dakika chache zile sasa.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya zile dakika za kwanza wachezaji kuamua mechi, ikitokea imeshindikana goli halijapatikana, well and good. Walimu sasa ndio wana take over nafasi zao kwamba aha, benchi la ufundi tumesha study, tufanye mabadiliko aina fulani, is either to adjust mbinu zetu ama tubaki hapa hapa tuendelee kuona ni namna gani ambavyo tuna attain kitu kwenye hii mechi, ama sasa tufungue game tuanze kuwashambulia, ama no, tuendelee kusettle kwa sababu labda hawa wamebadilika, hawafanyi pressing ama kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo game ya kesho is a very different game kwa namna ambavyo game tano zilizopita zilichezwa. Mzani kama nilivyosema unarudi kwenye balance katikati, msimu mpya, walimu wanaoingia watakuwa na ideas tofauti, wachezaji wanaokuja wanakuwa na uwezo tofauti. Kwa hiyo ni namna gani tu ambavyo walimu wataweza kubadilika mid game, hapa ndo tunaita kitu game management, lakini namna ambavyo wachezaji wanaweza wakaimpose individual brilliance kuhakikisha kwamba muda ambao wamepewa game Kwamba bwana sasa hivi tumesettle, wewe chukua hii game iamue unavyotaka. Hapa ndo tunarudi kwenye ile hoja ya Mwalimu Fadlu, mchezaji mwenye X factor, kwamba tunakupa game sasa, wewe bwana tupo tayari hapa, tuamulie hii game.
Okay, anyway, 1:30 umemsikia hapa Fadlu Davids. Kuna vingi ambavyo vilizungumza kwenye ile press. Lakini alipowasilisha hapa alikuwa anazungumzia issue nzima ya ubora wa Yanga so far na last season, the way walivyoweza kufanikiwa kushinda kwenye ile game. Moment nyingi walikuwa nazo wao Simba Sports Club walishindwa kudecide game. Lakini moment chache ambazo Yanga walienda nazo kwenye yale matukio waliamua mchezo na wakashinda. So far kapoteza dabi tatu mpaka sasa Fadlu Davids. Kauli yake leo anadai kwamba yeye hana pressure. Si kusema tu hana pressure, anaamini kwamba pressure kubwa itakuwa upande wa Young Africans kwa kuwa wamebadili benchi jipya la ufundi, lakini wametoka kupata matokeo katika michezo mingi dhidi ya Simba Sports Club. Anaamini watakuwa na pressure kubwa, maanake wanataka kulinda kile ambacho wapo nacho. Lakini yeye kwa upande wake haoni kama kuna pressure. Moja, na benchi jipya bado lipo, of course benchi lake bado ni lile lile asilimia kubwa zaidi. Lakini kikosi chake on the pitch, of course hapa ndo kuna mabadiliko makubwa. Tuamini kweli Simba hawana pressure kwa upande wao na Yanga ndo wenye pressure ambao wana maintain huu ubora ambao wapo nao kwa sasa.
Okay, unajua kuna kauli ambayo mwalimu anaitoa kwenye press, alafu kuna kauli ambayo ataitoa anapokuwa huko kiwanja cha mazoezi na wachezaji wake. Kwa sababu tena kauli ambayo ataitoa anapokuwa na wachezaji wake mara nyingi ndio inabeba uhalisia. Lakini anapokuja kwenye press pale, kumbuka wachezaji watakuwa wanamwangalia kocha unazungumza nini. Muda huo kaja na captain hapo. Captain anamwangalia kocha utazungumza nini. Mashabiki, viongozi wote wanakuangalia utazungumza nini. Kwa hiyo ni lazima utafute maneno ambayo inawezekana usitumie maneno ya kupaka rangi sana, lakini ukazungumza kauli ambazo at least hata kwa wale watu ambao wanaifuatilia hiyo klabu kuanzia kwa mashabiki mpaka kwa wachezaji, ukawatengenezea mazingira fulani ya kuamini kwamba we can play. Na ndio maana makocha huwa mara nyingi sana wanafundishwa juu ya kulinda brand ya taasisi yako, kwamba unachokwenda kukizungumza, je, kinaweza kikawa kina athari gani kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo uhalisia ambavyo upo, sio kwamba Fadlu hana pressure, pressure iko nayo. And that's why press zake kama mbili tatu alizofanya nyuma zote hazikuwa ni press za kuelekea mchezo dhidi ya Yanga, lakini alikuwa anahitaji Yanga. Kwa sababu gani? Inakupa picha kabisa kwamba pressure ipo. Yani pressure ipo.
Kwa hiyo Fadlu ana pressure ila hawezi kuiweka hadharani kwamba mimi nina pressure.
Yani of course kama brain wewe ni mwalimu, wewe tunakuangalia. Unakuja kwenye press unasema kwa sasa hivi tuna pressure kubwa sana.
Mimi nina pressure.
Tuone tu tutakavyofanya. Wachezaji wanaona okay, kama mwalimu mwenyewe amesha give up, sisi ni nani? Tutaingia uwanjani tutacheza, kishindikana basi. Lakini
Japokuwa kocha wa Yanga amekiri kwamba ana pressure, lakini pressure ya mchezo, kitu ambacho anaamini kwamba ni kitu cha kawaida.
yes, sasa lazima uwe na pressure.
Mchezo wote lazima uwe na pressure.
Yani hizo ndio kauli za kifootball. Ingawa kwa muda huo lazima pressure huo unaifeel. Brain, hii ni Simba Sports hapa, tuizungumzie Azam, hatuizungumzie sijui Mbeya City, sijui kina Namungo. Unafungwa mara 5. Yaani lazima pressure iwepo pale kwenye mazingira kama hayo. Tena unafungwa na mpinzani ambaye unakwenda kumfesi ana uimara mkubwa sana. Yaani hajabadilika kutoka katika vikosi ambavyo ametoka kukufunga navyo. At least ungekuwa unaenda kumfesi mpinzani wako ambapo yale matokeo ambayo yapo ambayo amekufunga wewe mbaki tu kwa historia kwamba alinifunga si mara 4 mara 5, lakini kwa sasa hivi mimi nilipo na yeye alipo ni mbingu na ardhi. Huyu na huyu nakwenda kulipa kisasi changu. Lakini unakwenda kumkabili mpinzani ambaye kwanza anakunyanyasa, hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili bado ubora wake uko pale. Kwa hiyo yani automatically lazima pressure iwepo. Lakini sasa kwa mazingira kama haya ambapo kila mmoja ana pressure sasa hivi, mashabiki wana pressure, wachezaji wana pressure, wewe mwalimu ndo unapaswa kuwa mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba hayo mazingira unayaondoa kwa wachezaji, ili kwanza cha kwanza akili zao zikae sawa, sababu tunaamini football inachezwa kwanza kichwani. Miguu na mikono huwa inabakia kuwa vitendea kazi, alishaisema Johan Cruyff. Kwa hiyo wewe mwalimu unawatengeneza vipi mazingira ya wachezaji? Kwa hiyo kwangu mimi Fadlu nimemuelewa, na hata binafsi ningekuwa kwenye situation kama hiyo bado ningesimamia hapo, kwa sababu sasa hivi kila mtu anatazama.
Okay.
Sasa unakwenda vipi kutumia hiyo advantage ambayo wewe unaizungumza ya kwamba mwalimu ana benchi jipya la ufundi. Unajua amini timu fulani na benchi jipya la ufundi. Unajua brain, kwangu upya wa benchi la ufundi inaweza ikawa advantage kama tu utaweza kuitumia, au ikawa disadvantage.
Au disadvantage.
Kuwa advantage ni kwamba utakachukua wewe unakifahamu ni kwamba mimi na muda mrefu hapa, wachezaji wao nawafahamu na najua huyu mwalimu hata kama amekuja kwa hichi kipindi ni ngumu sana yeye kuswitch kila kitu kubadilika. Kuna vitu tu ambavyo vitaenda kama ambavyo timu ilikuwa inaenda katika msimu jana. Lakini inapokuja disadvantage ni kwamba huyo mwalimu Hufahamu atakuja na mbinu gani, atataka kukuadhibu katika nyakati zipi, atakupa dakika 15 za kwanza kukusoma au atahitaji dakika 15 za kwanza kuweza kukuadhibu. Kwa hiyo hapo ndo ambapo inageuka kuwa disadvantage.
Okay. Kwa hiyo kuna faida na hasara kiujumla kwenye hili.
Yes.
Rudi kwa Wakanda kabla sijaenda kwa Joakim. Wakanda, kwa upande wako, last season mwalimu wakati anamaliza game aliitaja Yanga katika engo ya kuwa ni mfano bora wa kuiunda Simba mpya kwa msimu unaofuata kama huu hapa. Na ndo tukapata kodi kwamba yeye amemleta Mpanzu, kamleta Kamara pamoja na Ateba.
Kamara na Ateba.
Na katika hizo sajili ikaonekana mbili zimelipa za haraka haraka. Hata kama kulikuwa kuna mistake kutoka kwa goalkeeper, lakini unaona ana idea. Mpanzu ndo hahitaji mjadala kabisa. Kataja hapa issue nzima ya mentality. Leo hii ukiangalia kundi la wachezaji wa Simba wanaweza kaenda kwenye big game, maana ufananisha mchezo like michuano ya CAF, wanaweza kaenda kwenye big game wakahandle pressure na kushinda huo mchezo. Ulivyotizama quality ya wachezaji ambao wapo nao.
Yeah, bahati nzuri ni kwamba sokoni sasa hivi Simba alivyoenda kusajili, alienda kusajili wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine wameshawahi kuwa kwenye mazingira ambayo yanamhitaji mchezaji kucheza mchezo mgumu. Unaenda kumsajili mtu kama Nabi Kamara. Nabi Kamara amecheza Sfaxien.
Okay.
Sfaxien tunayemzungumza hapa anatoka ligi ya Tunisia ambako kuna siku nakutana na kina Esperance, mchezo mgumu tayari huo. Kuna siku nakutana na kina Etoile du Sahel, mchezo mgumu sana huo. Kuna siku nakutana na kina Club Africain, mchezo mgumu sana. Unatoka hapo ukiangalia kwenye kikosi na watu kama kina Jonathan Sowah. Jonathan hahitaji hata maelezo. Huyu mwamba amecheza AFCON. AFCON amecheza, anatokea Ghana. Ghana ambayo anaenda AFCON akiwa kama title contender. Unatolewa na Ghana, pressure huipati tu kwa raia wako wa Ghana, unaipata mpaka kwa raia wa mataifa wengine ambayo hayakushiriki hata hiyo michuano.
Ndio.
Ametoka hapa ameenda moja kati ya ligi ambayo ina pressure ngumu sana, ligi ya Libya. Kwa tayari Simba na wachezaji wengi ambao wameshawahi kukaa kwenye mazingira ambayo yanamhitaji mchezaji kudeliver kwenye michezo migumu. Sasa kinachobaki, hiyo michezo aliyocheza ina utamaduni zao. Hiyo michezo aliyocheza huko nyuma, wamecheza kwenye timu ambazo zilikuwa aidha zinaingia kwenye michezo hiyo zikiwa zina ahueni dhidi ya mpinzani wao. Wanakuja kwenye klabu ya Simba, pressure inabaki pale pale. Pressure inaweza ikawa constant. Pressure inaikuta Tanzania inaweza ikawa vile vile.
Okay.
Pressure inaikuta Soweto Derby inaweza ikawa vile vile. Pressure inaweza kuikuta labda Morocco inaweza ikawa hivyo hivyo. Lakini sasa utofauti ni mazingira ya timu unayocheza dhidi ya huyo mpinzani wake katika mchezo ambao una pressure kubwa. Leo unaenda uko Simba unacheza dhidi ya Yanga. Kitu cha kwanza ambacho kipo demanded na viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba ni kufuta uteja wa mechi 5. Hicho ni kitu cha kwanza. Yes, walizopoteana mbele ya Yanga.
Walizopoteana hizo. Hivi hizo ndani yake ndo kuna tano zile.
Yes, kuna 5 hapo katikati.
Ile gwala.
Yeah. Kwa sasa unaenda kucheza na Yanga ambaye ametoka kuwafunga mechi 5. Ana confidence, yuko pale. Na bahati mbaya kwenu, bahati nzuri kwao ni kwamba wao kikosi chao hakionekani kutetereka. Ubora unazidi kuongezeka. Nyie mnalifuata ile daraja lao la ubora. Kwa hiyo wewe kama mchezaji sasa unajikuta kwamba cha kwanza ni kufuta uteja kabla ya matokeo.
Okay.
Cha pili ni mchezo ambao unarejesha heshima kwa sababu ni mchezo wenye taji mbele yake. Kuna kombe pale baada ya dakika 90. Kwa hiyo tayari unajikuta kwamba upo kwenye mtego wa kwenda yes.
Yaani ni mchezo kama ule wa mwisho wa msimu.
Yeah, ni kama mchezo wa mwisho wa msimu. Kwamba uko kwenye mtego wa kufuta uteja, halafu uko kwenye mtego wa kushinda taji.
Mbele kuna taji. Da.
Kwamba ni lazima mechi ushinde ubebe taji. Sasa unaweza ukajikuta kama mchezaji ukahendo mazingira ya dabi, kwamba nishacheza dabi nyingi, nishacheza kwenye pressure kubwa.
Ndio.
Lakini sasa unajikuta upo kwenye engo nyingine kwamba huyu ambaye nakutana naye hapa nimeshakutana naye kwenye michezo kama hii mingine, ama hii timu inayocheza ishakutana naye kwenye michezo kama hii mingine miwili ama mitatu.
Ndio.
Katika miaka minne ambayo Yanga anatoa ubingwa mara tatu anachukua.
Ubingwa.
Mara mbili anachukua mbele ya Simba. Kwa hiyo unajikuta kwamba huyu mtu ambaye ametoa haya mataji matatu katika miaka minne, mara mbili amechukua mbele ya hii timu ambayo unachezea. Hii timu pia haitotaka tena uteja kwamba ionekane katika miaka hivi karibuni anakabidhi sana mataji kwa Young Africans. Kwa hiyo ni pressure nyingine ambayo inakuja kuingia hapo katikati. Ni namna gani unaweza ukahendo hivi vitu vyote?
Kwa wakati mmoja.
Yawezekana ukawa ni mchezaji mkubwa, mzuri, ukaweza kupokea pressure ya dabi kwamba ni mchezo wa kawaida. Lakini unajikuta kwamba ni mchezo wa kawaida wenye taji la kufuta uteja juu yake. Wakati mwenzio sasa hivi ukikaa na Pacome Suswa Ukamwambia bwana, huu ni mchezo wa Kariakoo Derby, akwambia ah, nishacheza Kariakoo Derby na nimefunga kwenye Kariakoo Derby. Mwambie sawa, lakini mchezo kwenye kombe. Akwambia kombe tu, nishachukua kombe mbele ya huyu huyu ambaye nataka nipambane naye.
Nimeshachukua.
Kwa hiyo unajikuta kwamba Yanga wapo kwenye engo hiyo. Hata mchezaji mpya anayeingia kwenye kikosi cha Yanga sasa hivi, akikaa sasa hivi kambini, kwa mfano yule Musa Barakonte yuko kambini sasa hivi, kwa mfano Andy Boyeli yuko kambini sasa hivi, akimwangalia Dube anaofa pressure gani? Ukimwangalia Pacome, yani wako relaxed, ukimwangalia Max yupo relaxed. Kwa hiyo na wewe pia unaingia, kumbe haya ndio mazingira. Wanaenda kwenye Kariakoo Derby wako relaxed kwa sababu gani?
Okay.
Tayari ni watu ambao wako familia na haya mazingira. Lakini wewe mchezaji mpya unaingia kwenye timu ambayo unamkuta mwenyeji Shomari Kapombe sasa hivi muda wote vikao haviishi na benchi la ufundi kwamba bwana, Kariakoo Derby leo bosi kaleta milioni 350, leo anakuja mdhamini wa jezi anakupa milioni 100, anaongea kwenye vyombo vya habari goalkeeper clean sheet milioni 10.
Hapo sio 100.
Sasa mbona mchezo kama ushakuwa mgumu? Kwa hiyo sasa ni namna gani unaweza kuimeza hiyo kusema hivi vitu vyote kwangu ni vya kawaida, kwa sababu umekuta wenyeji tu wapo kwenye mazingira hayo ya rabsha.
Mgumu. Kwa hivyo vinaweza vikaongeza pressure. Okay, anyway.
Kwa hiyo wewe kama mgeni unajiingiza katika namna gani ya kuihandle hiyo pressure, na mwisho wa siku ukifanikiwa umchezo, sababu quality wise sina mashaka.
Okay.
Sina mashaka mimi na ubora wa Nabi Kamara, sina mashaka na ubora wa mchezaji yote mpya wa Simba.
Una hofu.
Lakini sasa changamoto ni unaweza kuwa accustomed na hizo pressure zote ambazo zinakugandamiza kwa wakati mmoja.
Okay, anyway, Wakanda nani baada ya Wakanda maelezo yake. Maanake ni wakati sasa Simba kuweza kuchukua mataji. Uwezekano kuanza kesho vipi? Mnyama kushinda kesho.
Yes, kinawezekana kwa sababu nachokiamini cha kwanza ni kwamba Simba anaamini akifungwa tena mara sita ni dharau akifungwa na Young Africans, kwa sababu yes, itakuwa ni dharau kwa sababu kwenye mara sita ni mara tano mpaka sasa hivi umeshafungwa, ya sita tena.
Simba kifungwa mara ya 6.
Na ukitizama namna ambavyo game inavyoenda mpaka kwa siku ya kesho, ubora wa kikosi kwa vyote kwa timu zote mbili, Young Africans bado tunampa kwenye paper tunampa nafasi kubwa. Simba kufungwa kwake kuna muda kwa kunaweza kuwa na advantage hasa kwa Fadlu pamoja na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nao na ambao wamewaongeza. Ameshakuwa ukifungwa sana kuna muda inabidi ukosee sana ili uweze kuwa bora. So mpaka sasa hivi Simba ameshakubali anafungwa sana. Kwenye game ya kesho cha kupoteza ana kuhakikisha cha kwanza ni kucheza kwa discipline, kumheshimu mpinzani na pia kuhakikisha anafuta rekodi ambayo imekuwa ni mbaya sana kwake kuweza kuchukua ubingwa. So tuamini kwamba nachoamini ni kwamba hakuna plan nyingine ya Simba zaidi ya kushinda.
Okay.
Na pressure nitaiona kwa Young Africans kwenye engo moja. Kwa sababu gani? Young Africans mpaka sasa hivi ameshinda. Yeye ni bora tukimkompea na Simba kwa hii miaka ambayo anakuwa ameshinda. So ukiwa namba moja pia kuna muda namba mbili unakuwa unahofia muda ambao asije akachukua namba yako.